Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV. Safari hii nimerudi kivingine kidogo, tukiwa tunaendelea na tukiviangalia vita vya taifa la Israel pamoja na Wapalestina. Lakini leo nimeanza kwa kukupatia dondoo za taifa la Israel. Kabla sijakwenda moja kwa moja pale tulipokuwa tumeishia wiki iliyopita, nimetaka angalau tuweze kuingia darasani tujaribu kuona dondoo za taifa la Israel, kwamba ili taifa la Israeli hasa watu wajaribu kupata picha lina ukubwa gani, population yake kwa maana idadi ya watu ikoje, mazingira yake yakoje na kadhalika na kadhalika. Jambo la maana la kwanza kabisa nataka kusema, nimeandika dondoo za Israeli kabla sijaingia kwenye vita vya taifa la Israel pamoja na Wapalestina, ni kwamba hii taifa la Israel na kilomita za mraba 20,770 kilomita za mraba. Inamaanisha kwamba eneo lake, ukubwa wa eneo wa nchi nzima ya taifa la Israel ambamo wanakaa wa Israel kwa maana ya Wayahudi pamoja na Wapalestina humo ndani yake, wala hawazidi ukubwa wa mkoa sio mkoa wa wilaya ya Songea ambayo yenyewe ina kilomita za mraba 24,583, wakati Israel yenyewe ina kilomita za mraba 20,770. Kwa hiyo unaweza kupata picha kwamba wanapungukiwa na kilomita za mraba karibia 3,000. Ukitoa hapo unaweza kupata picha karibia 3,000. Maana Songea wilaya yangu, nimetoa Songea kwa sababu ndiko nikozaliwa, ndiko ni nyumbani kwetu, ndiko nikoishi. Kwa maana ya Songea ni pakubwa kwa maana ya kilomita za mraba kuliko Israel. Kwa ni rahisi zaidi kuitembea Israel yote kuliko kuitembea Songea yote. Kwa maana ninavyotaja Songea ninataja tu kwa maana ya wilaya ya Songea, sijataja habari ya mkoa wa Ruvuma. Idadi ya watu mpaka sasa ni watu 8,680,000. 8,680,000. Kumbuka kwamba Dar es Salaam saizi tuko tunakwenda kwenye milioni 6, tunakwenda kwenye milioni 6. Kwa maana yake imetuzidi kidogo tu, yani mji mzima wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam na nchi nzima ya Israel ukichanganya na miji yake yote wametuzidi watu takriban kama milioni 2 tuna kidogo. Ndivyo idadi yao ilivyo, kwa maana ya kwamba hawa ni idadi ya watu waliopo. Lakini katika hao kuna Waarabu waliochukua uraia wako 1,808,000. Hawa ni Wapalestina au ni Waarabu ambao wameamua kuchukua uraia wa taifa la Israel. Kwa hawa wao hawapo kwenye kundi la wale wa Palestina. Inamaanisha hii namba ninayokutajia ni namba ya Wayahudi pamoja na hawa wamekuja wameungana pamoja na hawa, inamaanisha hiyo namba ni tofauti na Wapalestina. Palestina wao kwenye ile miji yao niliyokutajia namba yao ni tofauti. Lakini kuna kitu kinaitwa uhuru wa taifa la Israel, kama sisi ambao tulipata mwaka 61 complete independent, wao ni Mei 14 1948. Japo nilikuambia huko nyuma kwamba wao wamepata uhuru zaidi ya mara tatu, kwa maana walipata Misri, walipata Babeli chini ya Wamedi na Wajemi, Medo Persia enzi ya Koresh, alafu pia wakaja kupata hapa kipindi hiki chini ya Waingereza. Waziri mkuu wa kwanza alikwambia David Ben Gurion, yeye ndiyo waziri mkuu wa kwanza ambaye alikuwa kiongozi au aliongoza taifa la Israeli kwenye kupigania uhuru wao katika kipindi hiki cha mwaka 47 kuelekea mwaka 48, na akaja akawa waziri wao mkuu. Na wakati waziri wao mkuu wa sasa anaitwa Benjamin Netanyahu. Kwenye kipindi cha sasa, kwa maana ya uchaguzi umerudiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wao wanafuata system za uchaguzi kama ilivyo dunia ya sasa. Wana mfumo wa vyama vingi na vyama tofauti tofauti, na mfumo wao unawawia ngumu kidogo kwa sababu Israel mpaka sasa wana kwenye bunge lao wana wabunge 120, wabunge 120, lakini utashangaa huyu waziri mkuu wao Benjamin Netanyahu mpaka sasa ana wabunge 30 tu. Ana wabunge 30 tu. Kwa hiyo maana yake vyama utakuja kuona viko vingi na vina wabunge Tofauti tofauti. Kuna wengine wana wabunge watatu, wengine wana wabunge wanne, wengine wana wabunge 15, wengine wana wabunge 20, lakini mpinzani wake mkuu wa karibu anaitwa Naftali Bennett. Huyu ndo mpinzani mkuu wa Benjamin Netanyahu. Hata hivyo mpaka sasa Netanyahu anaendelea kushikilia madaraka ya maana ya kuwa waziri mkuu, lakini huyu akiweza kupata uungwaji mkono, Naftali Bennett akiweza kupata uungwaji mkono wa vyama vingine vikiamua kumuunga mkono yeye na visipomuunga mkono Netanyahu, yeye naye anaweza kuunda serikali, kwa maana ya kwamba huenda akampokonya waziri mkuu Benjamin Netanyahu, Naftali Bennett yeye akawa ndiye waziri mkuu, japo mpaka sasa wako kwenye negotiation na vyama vingine ili waone ni kwa jinsi gani wanaweza wakachukua waziri mkuu kutoka Benjamin Netanyahu ambaye amekuweko pale kwa zaidi ya miaka 10, anaenda miaka 12 sasa amekuwa waziri mkuu wa taifa la Israel. Wanatofautiana kidogo kwa misimamo, huyu ana msimamo mkali zaidi kuliko huyu, lakini wote ni wale wale kwa maana ni Wayahudi. Hawakubaliani na taifa lao kuwa na mataifa mawili ndani, wanataka wote kuwe na taifa moja. Lakini labda tu mambo ya ziada ambayo naweza nikasema kwamba katika taifa la Israeli chanzo kikuu cha maji kiko kimoja tu. Wana kitu kinaitwa chanzo cha maji au source of water. Kuna ziwa au wanaita bahari. Kwenye Biblia wameandika bahari, au sehemu nyingine wameandika ziwa, Galilaya. Liko upande wa kaskazini mwa hii taifa la Israel. Galilaya iko kaskazini mwa taifa mwa Israel. Mji wao mkuu mpaka sasa unaotambuliwa na Umoja wa Mataifa ni Tel Aviv. Tel Aviv. Japo wao wenyewe wanataka hii makao makuu ije iwe Jerusalem, na ndiyo maana hata aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump, yeye aliamua kuhamisha makao makuu kutoka Tel Aviv, sio makao makuu, ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv kuweza kwenda Jerusalem. Lakini mto mkubwa ambao uko kwenye taifa hili la Israeli ni mto mmoja tu, wenyewe unaitwa mto Jordan. Mto uko mmoja tu unaitwa mto Jordan ambao unawafanya wapakane, unaweka mpaka kati ya taifa la Jordan pamoja na ili taifa la Israel. Jordan zamani walikuwa mahasimu sana kipindi cha Yasser Arafat, yule kiongozi wa chama cha PLO, Palestine Liberation Organization, lakini saizi walishaandika mkataba wa amani. Ninaona wanaishi kwa amani kidogo tofauti na hiyo miaka ya nyuma. Nilikuwa najaribu tu kueleza kwa kifupi mambo yanayohusiana na hili taifa la Israel. Sasa nataka nirudi tena kwenye ishu yetu inayohusiana na vita vya taifa la Israel pamoja na hawa wa Palestina. Niliishia kwa kuambia kwamba wa Palestina mwaka 1964 walianzisha chama cha siasa, chama cha PLO chini ya Yasser Arafat, lakini baada ya hapo ikaonekana kwamba kile chama kimeendelea, kikawa kinatuhumiwa kwamba hakina uwezo wa kuwafanya kuleta ukombozi ule ambao walikuwa wanautarajia. Wao walikuwa wanatarajia kwamba taifa la Israel litafutwa kwenye ramani ya dunia. Waliwahi kuja kuomba msaada mpaka Tanzania kwa Mwalimu Julius Nyerere kwamba aende akawasaidie kuweza kuwasaidia waweze kupata huru ndani ya taifa lao, enzi ya Yasser Arafat. Lakini pia walikwenda walizunguka karibia katika mataifa yote yale ya nchi za Kiarabu ili waweze kuwasaidia. Ndio maana kulikuwa na vita vya mara kwa mara wakitaka kuwaondoa Waisraeli. Lakini kumbuka nilitangulia kuambia kwamba Waisraeli ilitabiliwa toka wakiwa Babeli kwamba watakuja watarudishwa tena kwenye taifa lao, kwenye ile Ezekiel sura ya 37 watarudi na Israeli yote itakuja kukaa pamoja tena kwa mara nyingine. Hii vita vinavyotokea sasa vimeanzishwa na kundi jingine linaitwa kundi la Hamas. Hamas imezaliwa baada ya kuona kwamba PLO imekosa mvuto, imekosa nguvu, japokuwa pia Yasser Arafat alikufa, Baadaye baada ya kufa akaja akawa kiongozi wa sasa wa Hamas, wa PLO ni Mahmoud Abbas. Mahmoud Abbas ndiye mwenyekiti wa chama cha PLO na ndiye mwenyekiti wa Palestina, lakini inaonekana kwamba wanaona kimekosa nguvu, hawakiamini tena kama ni chama cha ukombozi kama ilivyokuwa vyama vingine, kama ambavyo walikuwa wanakitazamia mwanzo. Kwa sasa hizi kimeibuka chama kingine kinaitwa chama cha Hamas, na hiki chama cha Hamas ndicho ambacho sasa hivi kinapigana na taifa hili la Israel. Nitakusomea andiko dakika chache zijazo, kwa maana ya kwamba tuone hivi vita vinakwenda mpaka lini na nini hatima ya hivi vita. Nitakwenda kusoma andiko sasa hivi, lakini nielezee kidogo hao watu Hamas ambao ndio wamekuwa wakitupa mabomu ya kuwa attack wana au kuwashambulia wana wa Israeli kwa sasa. Chama cha Hamas kimeanzishwa na Khalid Mashal. Khalid Mashal huyu ndio kiongozi wa chama cha Hamas, na hiki chama kimepata nguvu maeneo ya Gaza. Kimepata nguvu maeneo ya Gaza. Kwa mpaka sasa naweza kusema chama cha Hamas chenyewe kiko Gaza. Huyu Khalid Mashal amezaliwa mwaka 1956 na ameishi maeneo mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi ameishi Doha huko Uarabuni, ameishi kwenye maeneo ya hapo Gaza penyewe, amewahi kuishi kwa kipindi fulani, amewahi kuishi maeneo ya Misri kwa kipindi fulani. Amekuwa ni mtu wa kuhamahama, lakini mpaka sasa hivi yuko kwenye jumuiya ya ile ya nchi za Kiarabu, yuko anaishi huko, lakini akiwa anakiongoza hiki chama cha Hamas. Maana yake ni kwamba anapata support kutoka kwa zile nchi za Kiarabu, na wao msingi wao mkubwa wanataka kuwa pressurize Wayahudi kwanza waweze kuachia maeneo yote ambayo wanaamini ya kwamba yanakaliwa kwa mabavu, ikiweko Gaza, ikiweko West Bank ambako wanasema kwamba ni ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Pia wamekuwa wakijaribu kuforce mara nyingine wakiwataka wale wakimbizi wa Kipalestina ambao wamekwenda kwenye mataifa mengine waweze kuruhusiwa kurudi. Nakumbuka niliwahi kusema kwamba nilikwenda kwenye nchi ya Jordan miaka miwili iliyopita, nikatembelea eneo ambalo limejengwa pale kwenye mji wa Amman, makao makuu ya mji wa Palestina, makao makuu ya nchi ya Jordan ni Amman. Pale Amman wamepewa eneo kubwa sana ambalo la watu waliokimbia, walikimbia vita kutoka katika nchi ya Israel kwa maana ya Palestina, kwenye vile vita vyao maarufu walivyopigana, hasa vile vita vya uhuru walikimbia, na wengine vita vya mwaka 67 walikimbia, vita vya siku 6 vile. Wamepewa eneo wajenge na wamepewa uraia ili waweze kuendelea na maisha yao pale. Na Wayahudi wamewaambia hawa wa Jordan kwamba hawaruhusiwi kuwapatia kuwarudisha, hawaruhusiwi kuwarudisha kwenye nchi ya Israeli, inabidi wawape uraia na wabakie pale. Kwa mpaka sasa hivi ni raia wa taifa la Jordan. Kwa hiyo ukiwapa uraia maana hawana haki tena ya kuweza kwenda kudai uhuru wao. Na kumbuka hawa watu ni takriban milioni 7 mpaka sasa ambao wamekimbia kutoka kwenye taifa hili la Israel na wamekwenda kwenye mataifa mengine ya Kiarabu, wakiwa wamekwenda kuomba hifadhi huko, wanataka waweze kurudi, wanaiforce, wanapressurize Israel wawaruhusu warudi ili waweze kuja kuchukua uraia pale, kitu ambacho Israel yote na yenyewe haitaki. Na labda nimalizie kipengele hiki kwa kusema, kabla sijakwenda kuangalia, nataka nikisoma andiko tujaribu kuangalia hatima ya hivi vita, kwa maana ya hekalu la mwisho litakalo kwenda kujengwa. Naweza kusema ni hekalu la tatu, maarufu kama hekalu la tatu, kwamba kuna hekalu lililojengwa na Sulemani, kuna hekalu lililojengwa na Zerubabeli ambalo lilikuja lilijengwa vizuri na mfalme Herode, ambao na Bwana Yesu alipokuja lilikuta. Kuna hekalu la tatu sasa ambalo litakwenda kujengwa, hili linaitwa hekalu la tatu au hekalu la mpinga Kristo ukipenda, kwa sababu ndilo hekalu ambalo linaaminika mpinga Kristo atakwenda kulinajisi kama ambavyo Antiochus Epiphanes alifanya karne moja kabla, karne mbili kabla ya Kristo hajazaliwa, wakati alipopeleka sanamu ya mungu wake Zeu Kwenye hekalu lile la Wayahudi, na Wayahudi waka revolt, wakafanya uasi dhidi yake na wakafanikiwa kumtoa, japo ni uasi mtakatifu, uasi mtukufu, mapinduzi matukufu, kwa maana wanatetea nyumba ya Bwana, wanatetea ibada zao, wanatetea patakatifu papa patakatifu kwa mara nyingine tena. Okay, kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumza hapa, nilikuwa nataka kuzungumza kitu gani? Nilikuwa nataka kusema kwamba unapozungumza kwa habari ya hii vita kati ya Hamas ambayo imekuwa ikiendelea pamoja na hawa Waisraeli, kwa sasa hii vita ambayo imeisha, ilipiganwa kwa muda wa siku 11, maana yake nazungumzia wiki 2-3 zilizopita. Chanzo chake
Ilikuwa ni hawa Hamas walitoka, walifika mpaka Jerusalem. Walipofika Jerusalem, inasadikika kwamba kuna watu ambao waliingia msikitini, kwa maana hekalu bado halijafanyaje, halijajengwa. Wakiwa pale msikitini, walikuwa wanapanga mipango, wanatoka nje, wanakuja kuwaletea fujo askari wa Kiyahudi ambao ndo wanalinda lile eneo la hekalu. Kwa wakawa wanafanya hivyo mara ya kwanza, wanafanya mara ya pili, wanafanya mara ya tatu, wanawaletea vurugu pamoja na kuwajeruhi. Ndicho ambacho kilikuja kutokea, na askari wa taifa la Israeli ikabidi waingie msikitini. Walipoingia msikitini, wakiwa wanasema wanakwenda kuwaondoa wale watu ambao wanawaita magaidi ambao wamekuwa wakileta fujo. Wakaingia msikitini ambako hawaruhusiwi kuingia kwa sababu kazi yao ni kulinda tu pale, na wakaenda wakawakamata wale magaidi wakawatoa. Hapo ndipo ikaja ikatokea fujo ambayo imekuja kuleta mauaji haya yaliyotokea juzi, ambayo Hamas wakawa wanatupa makombora Jerusalem, na jeshi la Israel kwa maana ya IDF, Israel Defense Force, wakawa wanajitahidi kuyakinga yale makombora kwa teknolojia kubwa, kubwa zaidi. Lakini mpaka vita vya siku 11 hivi vimekuja kwisha, tunakuja kuona kwamba kuna askari kuna raia kwa maana wa Israel kama 12 hivi wamefariki, na wakati unazungumzia wa Palestina karibia 210 au 220 hivi nao wakawa wamefariki mpaka vita vinakuja kusimama. Kwa hiyo utakuja kuona wanaofanya vurugu leo, wanaopambana saizi sio PLO tena, sio Palestine Liberation Organization chini ya Mahmoud Abbas. Wale wameshaelewana tayari, na manake hakuna ugomvi mkubwa kiasi hicho, au labda kuna upande umekubali yaishe, mambo yaishie hapo. Lakini hawa wao tunakuja kuona kwa maana ya Hamas wanaendelea kupigana. Sasa utajiuliza maswali yafuatayo kwamba hawa Hamas kama ni chama tu cha ukombozi hakina serikali, wanawezaje kupata makombora? Wanawezaje kupata mabomu? Wanawezaje kurusha mizinga mpaka ikaenda kwenye taifa la Israel? Utakuja kupata jibu kwamba siku zote wa Palestina wanapata sapoti ya 100% kutoka kwa nchi za Kiarabu ambazo zinawazunguka, na hiyo sapoti ndio ambayo inawawezesha hata kuweza kurusha makombola, kuweza kurusha mabomu na kadhalika na kadhalika. Utakuja kuona kwamba huyu Khaled Mashal yeye ndiyo kiongozi wa Hamas na ambaye yuko Gaza, ndiye ambayo Wapalestina kwa sasa wanamwamini na kumtegemea kwamba yeye anaweza angalau akalitikisa taifa la Israeli, angalau na yenyewe likaona kwamba haliko free, lisio free. Linaweza likaona kwamba kuna watu ambao wanawatikisa, kuna watu ambao wanaweza kuwaletea shida, na anapata support kama nilivyosema kutoka kwenye nchi za Kiarabu, kwenye falme za Kiarabu na maeneo mengine kama haya. Sasa basi, nataka nianze kwa kusoma andiko ambalo nitakuja kulifafanua nitakaporudi tena mara ya pili. Andiko langu la msingi kabisa ninaomba nilisome kutoka kwenye Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3, utanitosha. Unasema hivi: nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Na bewa lilo nje ya hekalu uliache nje, wala usilipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao watakanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii Siku 1260 wakiwa wamevikwa magunia. Tunaona Yohana anapewa kazi, mwandishi wa kitabu cha Ufunuo, aende akalipime hekalu. Hili hekalu ni hekalu litakalojengwa au litakuwepo wakati wa dhiki kuu. Linaweza likajengwa kabla, lakini litakuwepo wakati wa dhiki kuu. Maana hii miezi 42 ni ile miaka mitatu na nusu ya mwisho ya wakati wa dhiki kuu, katika kile kipindi cha miaka 7. Hii miaka mitatu na nusu ya mwisho ndio ile miaka mitatu na nusu ya mwisho ambayo mpinga Kristo atalivunja agano pamoja na Israel. Nafikiri haya mambo tutakwenda kuyaangalia vizuri zaidi, kwa sababu yanakwenda kuhusisha vita vikuu vya tatu vya dunia. Kwa kumbuka ni hekalu la tatu la ujenzi wa hekalu la tatu la Israel, lakini pia inahusisha vita vikuu vya tatu vya dunia. Sasa haya ni maandalizi tu. Unapona Hamas, unapona Israel na Palestina wanapigana. Nimesema hivi vita haviwezi kuisha kwa sababu vitakwenda kupelekea vile vita vikuu vya tatu vya dunia. Okay, usiache kusubscribe kama kawaida, usiache kushare, usiache kucomment, usiache kutoa maoni yako kwa habari ya vipindi hivi, nini tuongeze, nini tupunguze, nini tuboreshe. Kumbuka kwamba niko kwa ajili yako wala siko kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Lakini mwisho wa siku, sifa, utukufu na heshima virudi kwenye kiti cha enzi cha Yesu Kristo na ufalme wa Mungu uweze kujengwa.